Wana aqida ambayo kwamba wanaita kuwa ni aqidatul badaa, wa huwa alqawl bi anna Allah ta'ala qad yadhharu lahu shay'un ba'da an lam yakun ya'lamuhu, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Nini maana ya aqidatul badaa? Maana ya aqidatul badaa, wanaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu wakati fulani anapitikiwa, Mwenyezi Mungu wakati fulani anaweza amua jambo, kisha baadaye akaona nilivyoamua nilikosea, kuna ambayo kwamba ni bora zaidi kuliko nilivyoamua. Na wanatumia dalili mbalimbali ambazo kwamba ni dalili hazikubaliki kihoja wala kiakili. Ala sabili mithali, wanasema pombe iliharamishwa polepole, Mwenyezi Mungu mwishowe alikatikiwa kuwa haifai. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu alikuwa hajabainikiwa. Wala haula wala quwwata illa billah. Jambo la kubadilishwa kibla cha Waislamu, mwanzo Waislamu walikuwa wanaswali wakielekea Quds, kisha Mwenyezi Mungu akabadilisha kibla, tukawa ni wenye kuelekea haram ya Makka. Kwa dalili kama hizi ambazo kwamba zimekuja aya za nasikh na mansukh, wanasema Mwenyezi Mungu anakatikiwa baadaye, anafahamu vyema baadaye. Na itikadi hii ubovu wake, ndugu Waislamu, inamsifu Mwenyezi Mungu na sifa ya ujinga, wala haula wala quwwata illa billah, na inamsifu Mwenyezi Mungu na sifa zake zinabadilika za Allah azza wa jalla. Na itikadi hii inagongana na imani ya alqadau walqadar. Katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa tunaamini Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yoyote. Alima bima kana wa alima bima yakunu wa alima bima sayakun wa alima bima lam yakun law kana kaifa kana yakun. Mwenyezi Mungu anayajua yalokuwepo, Mwenyezi Mungu anayajua yaloko leo hii, na anajua yatakayokuja, wala si breaking news kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu anayajua yale ambayo kwamba hayakuwepo na hayapo na hayatakuwepo, na anajua lau yangekuwepo ingeleta natija ama hasara kiasi gani. Huyo ndo Allah. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, hakuna jambo lolote ambalo kwamba linafichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa ya'lamu, katika sifa ya Allah, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani halidondoki kutoka juu ya mti likaanguka ila Mwenyezi Mungu anajua. Ya'lamu aljuz'iyati kama ya'lamu alkulliyati, kama vile Mwenyezi Mungu anajua katika mji wa Mombasa kuna watu, vile vile anajua katika mji wa Mombasa kuna Muhammad, katika mji wa Mombasa kuna Abu Bakr, katika mji wa Mombasa kuna Ali, ndani ya mji wa Mombasa. Kama vile Mwenyezi Mungu anajua kuna miti katika taifa letu la Kenya, kila mti Mwenyezi Mungu anaujua. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yoyote. Na hii itikadi ambayo kwamba wanao Mashia ya aqidatul badaa inagongana moja kwa moja na qadari za Allah azza wa jalla. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, jambo la kwanza ambalo kwamba Mwenyezi Mungu aliumba ni kalamu. Kisha Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu, uktub, ewe kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Allah, ya Rabbi wama aktub, niandike nini ya Allah? Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu, uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma as-saa, andika qadari ya kila kitu, kila kitu mpaka siku kiyama kitasimama. Muislamu wa kikweli akipatwa na jambo anasema qaddara Allahu wama shaa faala, amekadaria Mwenyezi Mungu Na Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Muislamu wa kweli lazima awe na imani hii katika kifua chake, anna ma akhtaaka lam yakun liyusibak wama asabaka lam yakun liyukhtiak. Jambo lolote likikupata, hilo jambo halikuwa la kukukosa, na jambo lote ukilikosa, hilo jambo haukuwa wa kulipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu kesha kuandikia, Mwenyezi Mungu kesha kukadaria. Hii itikadi ya Mashia ya Aqidatul Badaa inagongana vile vile na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu ilmu ya qadar ni Mwenyezi Mungu amejua mambo kabla wakati haujafika.